Kwa hiyo tunaendelea na pale tulipokuwa tumeishia sehemu ya kwanza ya video ya kwanza ile. Tuko tunaangalia kipengele cha pili kuhusu kwamba Mungu anaangalia moyo, na tumeona vitu vingi kuhusu Mungu anavyoangalia moyo. Na tumethibitisha kwa maandiko mengi. Sasa tuko kwenye kipengele kile cha pili kinachosema vitu vya moyoni ndivyo huchafua nafsi. So maisha yetu sehemu kubwa uhusiano wetu wa Mungu uko katika utakaso wetu dhidi ya vitu vinavyo uchafu wetu kwa kweli. Uchafu wetu wa rohoni. Lakini uchafu wetu wa mwilini, kwa mfano hata tungekanyaga kwenye matope, hata tungekuwa Mungu anataka tuwe safi vile vile. Na siku watu wanaenda kukutana na Mungu kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 19 na 20, Mungu alisema wafue nguo zao waende wakiwa safi. Lakini hivyo vilikuwa alikuwa ameshaongelea moyo nyuma, tangia nyuma kabisa. Moyo ndio alikuwa ameweka mbele. Kwa hiyo Mungu anataka nje baada ya ndani kwanza. Ndani kwanza. Sasa tunaangalia uzito wa ndani, maana ya moyo, maana ya nafsi, maana ya nia. Tukawa tunasoma Marko 7 kuanzia 17 anasema hata alipoingia nyumbani amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za huo mfano, akawaambia hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kuwa hivi anasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Mungu anataka kuambia kwamba usihangaike sana vyakula. Leo kuna makanisa ambayo yanapambana na vyakula. Yanapambana na anakuambia ule hivi, ule hivi, uhakikishe hivi, usinywe hiki na nini, hapana. Mungu anasema vyakula sio kitu changu cha msingi. Kuna vyakula vinaweza kutuharibu kwa afya zetu kimwili, na baadaye ukiwa una afya mbaya hata kwenda kanisani utashindwa. Kwa mfano kila vibaya ukanenepeana ukafanya nini au ukawa umekonda, huna hata uwezo, lakini kikubwa kabisa anaangalia moyo. Ndio anaendelea anasema mstari wa 20 akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kile kilicho ndani kinapoenda nje ndio kinamnajisi mtu. Na anakisema kwa maana ndani ya mioyo, tuko tunaangalia sasa kutakasa, tuko hapa amegusa moyo, tulipokuwa tuna somo la moyo liko linaguswa na Kristo. Ndani ya mioyo ya watu hutoka wa mawazo mabaya, uasherati. Leo hii watu wanafikiria uasherati muda wote. Wanafikiria uzinzi muda wote. Uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi. Ufisadi hana maana ule wa serikalini, hapana. Ufisadi ni matendo machafu. Kwa mfano ushoga, kuangalia picha chafu chafu. Ya mambo yote ndio yanaitwa ufisadi, yanayochafua vitu vyenye jamii ya mahusiano ya kimwili. Kijicho. Kijicho jina jingine ni husuda. Japo hata watu wengine wanatumia neno wivu wivu. Jamani, wanadamu tuna husuda. Na tumeumbwa nayo. Wewe ukiona una husuda usifikiri kwamba mimi ni mbaya, hapana. Una tabia za kibinadamu, unaongea kama unaishi kibinadamu. Isipokuwa Mungu anataka tubadilishwe sisi. Kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa, basi tumlingane Kristo. Kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Maisha ya upumbavu. Watu wengi unajua ni wapumbavu. Hivi ungetegemea upumbavu ni dhambi? Lakini kulingana na neno la Mungu mtu mpumbavu ni mdhambi. Upumbavu ni dhambi. Upumbavu ni ile hali ya kutokuwa na ufahamu wa mambo. Na mara nyingi unakuta umeshikana na ujinga. Ujinga ni kule kutopata fursa ya kujua vile vitu. Watu wengi wanakuwa wapumbavu kwa sababu wameamua kuchagua ujinga. Anaishia kuwa mpumbavu. Lakini imeandikwa kwenye Biblia. Sio neno langu hili. Bidhaa halivutii. Yaani asingesema Yesu nisingesema nikiri. Halivutii. Lakini amesema Yesu basi amefungua mlango. Mstari wa 23 anasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Unaona kwamba Mungu hahangaiki na vitu vya nje kama kitu cha kwanza. Anaangalia, anahangaika na mioyo inazaa vitu gani? Inazaa nini? Na mwanadamu hivi vitu vyote vimekaa humo ndani, amezaliwa navyo. Kazi ya mwanadamu ni kuvifyeka fyeka, kuvingoa ngoa. Ndio kazi ya mwanadamu kwa kutumia neno la Mungu. Usipovingoa, usipovifyeka vinafanya nini? Vinamea na kuzaa mbegu na kuzaa matunda, na matunda yanazaa matunda, inakuwa sasa ni matatizo makubwa sana. Hebu niambie ni wanadamu wangapi ambao wanachokonelewa mioyo yao na neno la Mungu? Huwapati. Wengine kanisani wanaenda kuambiwa baraka. Baraka sio hazichokonoi moyo hata siku moja. Kwa tunaona kwamba moyo ndio unaomchafua mtu.
Twende Mathayo 23:23. Nilikuwa nimesema lakini kuna vitu ameongeza pale na acha nachelea kutopasoma. Anasema hivi Mathayo 23:23 mpaka 25 anaenda hivi. 23 23 25 anaenda. Ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bidhaa na jira. Hivi ni vitu vya nje. Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili. Adili iko moyoni, uadilifu. Na rehema. Leo wanadamu sio waadilifu. Na rehema. Rehema ni kuwasamehe wengine, ni kuwafikiria watu wengine. Kujua kwamba huyu mtu ili imempata kwa sababu ni mwanadamu. Na imani. Hivi vitu haya yote ni matendo ya moyoni. Rehema, adili, rehema, neema, imani. Hayo imewapasa kuyafanya. Anasema mwanze myafanye hayo kutoa riziki na nini na nini. Myafanye sawa, kutoa sadaka na nini. Wala yale mengine msiache. Anasema vyote navitaka lakini mwanze na haya ya kwanza. Yale ya moyoni. Alafu mshughulike na haya nje. Leo hii watu ni wepesi wa kupeleka sana masadaka makanisani, lakini mioyo yao iko wapi? Sasa hata kama tungekuwa masikini kuliko makanisa yote, lazima tuanze na kushughulikia mioyo, hatutaanza kuongelea sadaka. Sadaka tutaongelea baadaye kabisa na labda hatufika huko labda sijui. Kulingana na neno la Mungu. Ndio anasema. Mstari wa 20 anasema viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Tayari kabisa. Yaani chujio ambalo ile chujio ngamia anapita mbu anabaki nje. Itakuwa hatari kabisa. Limegeuza sijui. Ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano. Chano ni sahani. Na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje nako nayo ipate kuwa safi. Unasema anza na ndani alafu njoo nje. Ndicho anachosema. Kwa hiyo tunaona kwamba mioyo anasema katika kitabu cha Efeso 4, tuko tunasogea sogea kidogo lakini unajua tulikatiza kwanza. Efeso 4 sijajua umstari ni uhubiri lakini ngoja niuguse kidogo, niuguse. Efeso 4:25 32. Efeso 4:25, kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari ule wa 25 na 32 anasema Efeso 4:25 anasema hivi: basi uvueni uongo. Haya maneno tuliona ndio yanatoka kwenye moyo. Mungu anasema ngoa, ngoa, ondoa uongo. Hivi wewe niulize ni swali. Wakristo dhambi ya uongo inawasumbua moyoni? Ni vitu vidogo sana. Sasa idadi ya dhambi za Wakristo zimeisha. Yaani nadhani imebaki ya kutokulipa sadaka tuna zaka. Ndio anahisi anahukumu. Kwa sababu anachoambiwa kila Jumapili. Lakini mambo ya uongo, kulitaja bure jina la Mungu, kijicho, matukano, dharau, vyote hivyo sio dhambi kwao tena. Vimeondoka. Anasema ondoeni uongo. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tuko sisi ni viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mungu anatuambia tukipata hasira leo, jua lisiingie lisichwe kabla hatujafuta ile dhambi, ile hasira. Iwe ni hasira mbaya, iwe ni hasira nzuri. Na hasira nzuri za kimungu. Kwa mfano Yesu alipoona hasira akaanza kuwafukuza wafanya biashara ni alipata hasira kweli kweli, lakini kwa hasira ya kimungu. Lakini hata kama ni hasira mbaya ya kibinadamu, hiyo nayo anakuambia inaweza katokea. Hajasema kwamba msiwe na hasira, hapana. No, muwe na hasira ile isiwafanye kutenda dhambi. Hasira inayotenda dhambi ni ambayo unakaa nayo muda mrefu. Kulingana na neno la Mungu. Na maneno mengi mengine unaona kwamba ni vitu vya moyoni yuko anajaribu kuvingoa ngoa ngoa. Kwa hiyo tunaona kwamba vitu vinavyochafua moyo viko ndani ya nafsi, viko ndani ya moyo. Hoja inayofuata inasema hivi vipengele kila kimoja ingeweza kuwa somo la Jumapili lakini hatuna muda. Twende, anasema kwa asili moyo wa mtu ni mwovu. Yaani kwa kuzaliwa tu automatically moyo wa mwanadamu ni mwovu. Ni kama ambavyo mtu akishazaliwa automatically anapata njaa lazima ale. Huwezi kusema kwamba lazima kafundishwe.
Automatically utaanza kula chakula. Automatically mtu akizaliwa moyo wake unakuwa unachafuka. Lazima utakaswe ndipo unaweza ukawa salama. Yeremia na Mwanzo. Sehemu nyingine. Naomba hii mistari nisome haraka haraka nihubiri kwa pamoja kwa ajili ya muda. Nisome mistari yote kwa pamoja bila kuifafanua, alafu nitaifafanua kwa pamoja. Ukiusoma tu wewe mwenyewe utafakari. Usisubiri niufafanue. Yeremia 17:9 anasema hivi. Yeremia 17:9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kulingana na neno la Mungu moyo ni mwongo. Neno la Mungu nasema. Huwa, akisema huwa ndivyo ulivyo maana yake. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwanza moyo wa mtu ni siri, ni kichaka. Na ni kichaka kama kina nyoka. Kwa lugha nyingine. Ndio kimeandikwa, si ndio kimeandikwa huko? Kwani amesema kwamba kuna baadhi ya watu mioyo yao inaharibika. Hapana, anasema moyo kwa asili uko hivyo. Ni mpaka utengenezwe. Anaweza kaendelea anasema mstari wa 10 anasema mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno hata kumpa kila mtu kiasi chake. Anasema pamoja na hayo yote najua moyo lakini nauchunguza siuache. Tulishaona kwamba Mungu anatazama, kichwa cha somo ni Mungu anatazama moyo. Anatazama nia, nafsi, akili, mtu wa ndani, juu na nyingine. Anasema katika Mwanzo 6:5. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Sikiliza anasema hivi. Mwanzo 6 tulikuwa tushasoma Mwanzo 6:6 sehemu fulani, lakini tusome 6:5 anasema hivi. Twende haraka anasema hivi. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hajasema ni baya anapoanza kukua mkubwa, hapana. Anasema ni baya siku zote. Mungu ndicho alichoona. Na anasema anawaza vibaya. Hapa Mungu kasifu mioyo ya wanadamu? Hajaisifu. Je, ameacha endelee kuchafuka? Hapana. Anaitengenezea dawa, uponyaji, anaitengenezea neno la utakaso, analeta Biblia. Hiki ni kitabu cha Mwanzo, baada ya hapo ameongeza vitabu vingine 65 baada ya hiki. Anaenda katika kitabu cha Zaburi ya 94, alafu tuende kwenye Yohana. Hii mistari mizito sana, naomba unaweza usiikariri kichwani lakini kariri ile hoja ikae kichwani. Zaburi ya 94 mstari wa 11. Msikiliza huo mstari mzito sana. Zaburi ya 94 mstari ule wa 11. Zaburi ya 94 mstari wa 11 anasema hivi. 94:11 anasema, Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Kwani unaweza kusema Bwana anajua mawazo ya wanadamu ya kuwa ni mema? Anasema mawazo ya mwanadamu Bwana anajua ni ubatili. Kuna mtu ambaye anajisikia amehukumiwa sana kwamba hili somo limenitesa. Hapana, sisi wote tuko tunajifunza. Tuko darasani. Anayetuambia ni Mungu. Lakini hajatusifia kwamba mioyo yetu kwa asili ni mizuri. Amesema moyo ni mbaya kila siku. Kila wazo nalo ni mbaya. Alafu Mungu anajua mawazo ya mwanadamu ni ubatili. Ubatili sio kitu kizuri. Watu wanapowaza ubatili wanawaza vitu vibaya. Hivi mtu anapokuwa anawaza kwenda kufanya uasherati, anakuwa anawaza vitu vyenye ambavyo sio ubatili huo. Ni ubatili. Lakini hivyo anavyowaza wanadamu. Lakini kusema kwamba niko hapa ngoja sasa kesho ninawaza nimpelekee fulani injili aokolewe. Hakuna wanaowaza hivyo kabisa. Ni mpaka ukusanywe kwenye kanisa uwazishwe hivyo, lazimishwe Mungu. Lakini kwa asili tuwaza uasherati na uchafu na ulevi na shibe na uzembe. Amina. Neno hili ni letu wote jamani. Twende katika kitabu cha Yohana mlango wa pili. Angalia Yesu alishtuka akasema, hii mioyo ya wanadamu sitawaingiza kwenye mipango yangu. Nitaweka kama vibarua. Alivyogundua kwamba wanadamu hawafai fai. Yohana 2:24-25 anasema hivi. Yohana 2:20. Msikiliza Yesu mwenyewe alivyoenenda. Mienendo ya Yesu ilikuwa hivi. Yohana 2:24-25. Yohana 2:24-25 anasema hivi. Lakini Yesu hakujitumainisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana sikiliza hilo neno, yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Hakujitumaunisha kwao. Unaweza kuniambia kwamba hawa ni watu alikuwa anawasifia sifia hapa. Mungu Baba amekataa kwenye Mwanzo. Amekataa kwenye Yeremia kule. Amekataa kwenye Zaburi na Yesu anakuja anasema mambo ya mipango yao kuingiza wanadamu sio kitu cha msingi. Kwa sababu ninajua kilichomo kwenye akili zao ni kibaya. Kilichoandikwa. Hoja hiyo ilikuwa ya tatu. Hoja ya nne nasema hivi, neno la Mungu ndilo husafisha moyo. Sasa tumeona moyo unachafuka, moyo unafanya nini? Moyo kwa asili ni mchafu, kwa asili ni mkosefu, ni mkorofi. Ni dawa, ni neno la Mungu peke yake linaloweza kufika pale peke yake. Hata ukipeleka ushauri na saha, hata ukaanza kuongea kama mzazi mwema. Wazazi wengi wanawahusia watoto wao vitu vingi, lakini watoto wanawashinda kwa sababu wanatumia maneno yao. Ni mpaka utumia maneno ya Mungu ndio yanaenda yanafika kule chini kabisa kwenye nani, uvungu wa moyo. Ni moyo, ni maneno ya Mungu yanafika uvunguni. La sivyo utaishia huku juu ya kitanda. Ni neno la Mungu linaloweza kuenda kwenye uvungu wa moyo na kufichua na kusafisha na kutakasa. Wakati mwingine na kuchoma vichafu, takataka. Maana takataka ukishazisafisha unafanyaje? Unataka uzichome. Usipozichoma zitarudi. Anasema katika Zaburi ya 119, twende kwenye Zaburi ya 119, natamani niende haraka hata nikuache lakini mimi mwenyewe lazima nifungue. Zaburi ya 119 ile sura ndefu kuliko zote, some mstari wa 10 wa mapema kabisa wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Njia pekee yale ya maneno yote tulikuwa tunaona ilikuwa ni madhambi dhambi dhambi fulani ndio uchafu. Sema ni mpaka uweke neno la Mungu ndipo unaweza usimtende Mungu dhambi. Lakini wao kusema nimekushauri, nimekuhusia, nimekupeleka kwa washauri nasaha, nimekupeleka sijui kwa mjomba anaonekana ni haisaidii. Sema ni neno la Mungu linaingia moyoni kusudi usimtende Mungu dhambi. Yohana 17:17 sitafungua pale kwa sababu mstari tumeutumia mara nyingi na kitabu cha Yohana tulikihubiri sio muda mrefu. Kwa hiyo nitausema tu kinywa. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tunatakaswa kwa neno la Mungu peke yake. Ukienda kanisani ukaambiwa mtu anapita huku kwanza kitu cha kwanza ukitaka kujua nabii wa uongo, utamkuta ana kipaza sauti mkononi, hakitoki mkononi mwake. Ukishaona anazunguka zunguka na kipaza sauti anafanya hivi, ukitaka ukimweka moyo wako ujue umeamua, lakini ujue anakudanganya. Yule anayetembea na kipaza sauti hivi. Kwa sababu hapati muda wa kufungua Biblia. Hata kama atamuomba mtu mwingine nisomee, anakuwa anatumia kipaza sauti. Anatembea nacho. Mshawaona? Huwezi kumwacha akina TB Joshua si akina Suguye wote. Lazima awe na kipaza sauti mkononi. Ukishaona kipaza sauti tu peke yake, ujue tayari umedanganya. Liko wazi. Na mwingine yuko hapo Ubungo hapo, Ubungo maji. Yuko anajenga gorofa. Anasema katika kitabu cha Zaburi Waebrania, huu mstari mzito. Huu mstari wewe niwaambie kama mistari yote leo kuna mstari nimwambia kwamba lazima muukalili sana. Hapana, leo nawaambia sasa mstari wa kukalili kwa leo, wa kuondoka nao ni huu. Huu ndo wa kuondoka nao. Waebrania 4:12. Huu ndo kama na mimi mwenyewe nishashindwa kukalili wote kichwani lakini naujua, naweza nikasema maelezo yake lakini sijaukalili moja kwa moja. Ni mrefu lakini una ujumbe kama tatu ndani yake. Waebrania 4:12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno la Mungu linaenda kwenye roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hilo ni neno zito. Sasa mtu unaona kwamba linagawanya moyo na nafsi, maana ndani ya nafsi ya mtu kuna vitu, ndio sababu unaweza kukuta kama kuna watu wanabishana ndani ya nafsi yako. Unakuta huyu anasema twende hii, mwingine anasema tusiende nini. Anasema hivyo yote inaweza kutofautisha, lakini zaidi ya hapo anasema unaweza kutofautisha hata misuli na mafuta. Kwa lugha nyingine vile viungo vinavyoonekana, mtu anaweza kudanganya anasema nakupenda, akakupa tabasamu. Neno la Mungu linaweza kutofautisha tabasamu ya usoni ya uongo na makusudi ya moyo. Kulingana na neno la Mungu hapa. Ndio maana yake. Ni mpaka bila kutumia neno la Mungu hutajua, utafikiri I love you. Kumbe nakudanganya. Ndio neno la Mungu linafika huko Ebrania. Bado kuna vipengele. Tufanyeje? Niendelee navyo au nivikate tusome wiki ijayo? Somo refu.
Kwa sababu ya urefu wa haya maneno ngoja nilikate. Na nitalikata alafu tutaendelea nalo wakati mwingine. Kwa hiyo tumeona vipengele hivyo, bado kuna vipengele vingine virefu vitatu. Ni muda mrefu kidogo. Kwa sababu kama nimepanga kulifundisha muda mrefu zaidi, nisije nikapata uvuvio gani, upako gani wa kukusanya pamoja, kumbe labda sio rahisi. Lakini tutaishia hapa leo. Mungu akubariki sana. Awe pamoja na wewe, uone mwaka mpya salama. Kwa wale ambao tutakutana tarehe 20 na ngapi sijui itakuwa Alhamisi, tutakuwa wote. Mungu awabariki pia. Kutangulia, kulishe, kubariki, akutakase, ajibu maombi yako, hata yale ambayo hujui kuomba, akupatie mahitaji yako na makusudi yake mema juu yako. Mungu akulinde na kutunza, na wote tuseme amina. Amina.